Mpendwa msikilizaji wangu wa kipindi hiki cha Sibuka TV na Radio Lindi FM, na kusalimu katika jina lake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunayo furaha kubwa, Mungu ametupa neema tena kukutana katika wakati huu muhimu tupate kusikia habari njema za ufalme wa mbinguni ambao ni muhimu sana katika maisha ya kila aitwaye mwanadamu juu ya uso wa dunia. Na kushukuru sana wewe kukaribia na kusikiliza popote ulipo, kutenga muda wako upate kusikia maneno haya muhimu. Na sasa ningeomba tumwombe Mungu. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, asante mno kwa siku njema uliotupa. Umetukirimia kwa neema tu, haikuwa rahisi, maana wako wengine ambao wamepotea wapo tena juu ya uso wa dunia, lakini umetupa neema sisi tusikie maneno haya kwa mara nyingine, tujue jinsi tupasavyo kuishi mbele zako na kukupendeza kama ulivyotumba kwa mfano wako. Asante mno kwa nafasi hii Bwana, bariki neno lako, mbariki msikilizaji wangu na mtazamaji wa kipindi hiki popote alipo Tanzania na mahali pengine nchi za nje. Mkono wako uwe juu yake na Roho wako Mtakatifu akitenda kazi ndani yake, kujifunua na kufunua wema wako na kujidhihirisha na kumhudumia katika roho yake, maisha yake, afya yake, fikra zake, azidi kujua na kujulikana nawe. Litukuzwe mno jina lako, kwa kuwa utanijalia kunena inipasavyo kunena mbele za uso wako na makutano haya wasikilizaji wa kipindi hiki. Kwa jina lake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu maomba, amen. Ndugu yangu, kama nilivyosema, nafasi hii ni muhimu sana kwetu, hasa ukijua we ni mwanadamu, umeumbwa kwa mfano wa Mungu na Mungu ana makusudi na maisha yako na anakupenda kuliko pengine, tofauti na vile ambavyo wengi wanafikiri. Watu wanafikiri kwamba wanapopita katika mambo mbalimbali magumu, shida za namna mbalimbali, inaonekana kama vile Mungu hawapendi, kwamba Mungu anakupenda mno, na ingekuwa bora sana usikie jinsi upendo wake ulivyo kwako na kwetu sote wanadamu. Na leo tutakuwa na nafasi nzuri ya kutazama nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba. Katika somo hili tutasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza na ule mstari wa 18, alafu nitasoma, nitakujulisha nitakapoachia. Maandiko matakatifu yanasema, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima ya wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Yuwapi mwenye hekima? Yuwapi mwandishi? Yuwapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakufanya hekima ya dunia hii, hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Yunani ni upuzi, bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Yunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Nguvu ya Mungu, hekima ya Mungu. Yesu Kristo ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kazi ya msalaba inazungumza juu ya kifo na kuzikwa na kufufuka kwake Yesu katika kutoka kwa wafu. Tunafahamu kabisa tunapozungumza juu ya msalaba tunazungumza juu ya kifo cha Yesu, na kifo cha Yesu kinazungumza upendo wa Mungu kwa wanadamu. Baada ya kuona mwanadamu amepotea machoni pa Mungu, ameangukia mikononi mwa shetani kwa kudanganywa, Basi mwanadamu akapotea usoni pa Mungu, akaangukia katika mikono ya uharibifu, ya mateso. Na hii ndio sababu tunaona leo duniani kuna vilio vya aina mbalimbali katika nyumba, katika watu, katika miji na katika mataifa pia. Dunia ina yumba yumba kwa kuwa hali zilizopo ni za uharibifu. Yule adui aitwa Ibilisi amefanyika mungu wa dunia hii, kwa anafanya chochote atakacho apendavyo katika ulimwengu tunaoishi. Sasa katika ulimwengu tunaishi wanadamu, na hivyo Mungu kusudi lake ni kuharibu kabisa kizazi cha mwanadamu, tofauti na mpango wa Mungu. Mungu ambaye alituumba kwa mfano wake, na hata alipotuumba alituweka mahali pa uumbaji mzuri. Maandiko yanasema Mungu alipoumba zile siku sita, akatazama uumbaji wake, akauthibitisha, akasema, tazama kila alichokiumba kilikuwa chema, tena chema sana. Tofauti na vile ambavyo tunavyoweza kuviona. Mwanadamu mara nyingi anaweza kusema, akakisema kitu ni chema, lakini ukashangaa kikamletea madhara tena au kikampa shida tena, kwa kuwa vitu vyote baada ya Adamu kutenda dhambi vikaangukia katika uharibifu, vikapoteza ukamilifu wa Mungu alioviumba toka mwanzo. Na ndio maana wanadamu leo wanafanya vitu vya kutisha, vya aibu, vya fedhea, visivyofaa, kwa sababu ya uharibifu wa shetani. Shetani amefanyika mungu wa dunia hii baada ya Adamu kushindwa kutii neno la Mungu kama Mungu alivyomwambia. Alimpa maagizo muhimu ambayo ni maagizo kama yale ambayo tunapewa leo siku zetu. Aliambiwa miti yote unaweza kula katika ile bustani aliyoiumba, lakini mti mmoja tu asile. Lakini Ibilisi akapata nafasi kwa kupitia mke wake akamdanganya, mwisho wakala ule mti, na ndiyo matokeo yaliyotokea, dunia ikalaniwa. Na hii ndiyo tabu ambayo tunayo sasa, na kila mmoja mwanadamu kama alivyoumbwa vema hutafuta ile asili yake njema katika nafsi yake iliyopotezwa na uharibifu wa dhambi. Na hata hapo, msikilizaji wangu, unaponisikiliza, yawezekana kabisa unapita katika matatizo mbalimbali, shida mbalimbali, na mambo ya kuendea vibaya. Unatamani ufurahie maisha, lakini yanaporomoka tu kwa sababu ya uharibifu wa shetani. Nguvu ya dunia imefunika, nguvu ya shetani imefunika dunia kiasi ambacho kila unachofanya hakiwezi kutosheleza nafsi yako. Na ndio maana hata mtu angefikiri kwamba akipata pesa labda atatosheka, utashangaa hakuna aliyewahi kutosheka atafutaye pesa. Hata yule tajiri wa kupindukia wa kutisha bado anatafuta, kwa sababu nafsi ya mtu inatafuta kile kinachoweza kuitosheleza. Sasa katika ulimwengu hakuna chochote kiwezacho kukutosheleza. Hata ungepata vyote bado hutatosheka. Alikuwa kwa mfalme mmoja alikuwa anaitwa Suleiman. Huyu maandiko yanasema hakuyanyima macho yake kitu chochote kilichopita mbele zake. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kupata. Kwanza alikuwa mfalme, na mtu anapokuwa mfalme manake ana mamlaka katika ule ufalme wa kila kitu chochote anachotaka wakati wowote, wala hakuna wa kumzuia pendavyo. Sasa huyu Suleiman alikuwa tajiri mkubwa, na Mungu alimbariki sana, akamfanikisha maisha, kwa alijaa kila ambacho mwanadamu angekihitaji, lakini bado akaendelea kutafuta. Ndio maana hata kuoa alioa wanawake wengi, kwa sababu kila mmoja alimwona ni mzuri aliyepita machoni pake. Hakuridhika na kwamba labda na mke yule wa kwanza aliyempata. Alijaribu kupata kila mwanamke na alijaribu kupata kila kitu, na kwa kuwa alikuwa na uwezo wake ambao alikuwa amejitosheleza, aliweza kupata chochote.
Na hiki ndicho ambacho wanadamu mpaka leo wanatafuta. Sio kwamba wewe unayetafuta sasa unaanza leo, unaanza wewe. Wako waliotafuta maisha ya hali ya juu na waliishi maisha ya hali ya juu, lakini mwisho waliona hakuna faida yoyote, maana nafsi zao bado zilidai kwamba kuna kitu kinatafutwa, kitu hakijakamilika. Ndio maana mahangaiko yangalipo hata leo. Na ndio maana ni muhimu sana kupata maisha mazuri. Ni mpango wa Mungu kabisa, na ndivyo tulivyoumbiwa kuwa na kila kitu kilichokuwa chema. Lakini je, kinapatikanaje? Hiyo ndio siri kubwa. Sasa Biblia inasema kwamba Yesu Kristo, Mungu alipoona tabu za watu wagonjwa, wakitumikishwa na shetani, wakipigwa na magonjwa, madhambi ya kutisha, ikabidi Mungu afanye maamuzi ya kutuma msaada kwa mwanadamu. Ndio maana Yesu akaja ulimwenguni aje alipe fidia ya dhambi zetu, au atengeneze njia ya kutoka katika mamlaka ya shetani atuingize katika mamlaka ya ufalme wa Mungu, ufalme mwema, ufalme mkamilifu, ufalme unaotosheleza, unaitwa ufalme wa kiroho, ufalme wa Mungu. Huo ufalme una mamlaka juu ya shetani na ufalme wake wote wa giza, wa mapepo, mashetani na kila nguvu ya uharibifu. Kwa usiku leo nataka ufahamu kabisa kwamba katika maisha unayoishi, unayopita, iko njia ambayo Mungu alileta, na njia hiyo wengi hawaiamini kwa sababu wanadamu wamezoea kuamini vitu kwa kutumia milango mitano ya maarifa, ufahamu, na wameshindwa kutazama au kutambua katika ulimwengu mwingine unaoitwa ulimwengu wa roho, ambao ndio muhimu kabisa kujua na namna ya kuishi na kushinda chochote kitokacho katika ulimwengu huo. Maandiko yanazungumza kwamba shetani kazi yake ni kuchinja, kuua, kuharibu, kuiba. Lakini Yesu alipokuja, alipotumwa na Mungu Baba, alikuja ili tuwe na uzima, alafu tuwe nao tele. Uzima huu ni uzima wa milele. Najua uzima wa mwili unao, ndio maana unatembea, hata leo umeamka na pengine umepita uko kazini kwako, au umeenda shambani au kwenye biashara yako, una uzima tunaita wa mwili, lakini uzima wa kiroho haupo. Na huo ndio wa maana na wa muhimu kwa mwanadamu kupata. Na uzima huu wa mwili hauna uhakika wa maisha ya kudumu. Ni uzima wa muda, ni uzima unaochakaa, ni uzima unaopoteza asili yake, ni uzima usiotegemewa, uzima usio na uhakika, ni uzima wa mwili. Mwili huu unaishi, unazaliwa, unakuwa, na pengine utakuonekana umeumbwa vizuri na ukajisikia kabisa umeumbwa vizuri, ukajiona kama ulivyoumbwa, kama unavyofahamu. Na ndio maana mara nyingi mtu ataenda kwenye kioo ajitazame anapoamka, anapojiandaa atoke nje, kwa sababu anataka kujiona alivyoumbwa vizuri, asiwe na dosari lolote anapoonekana kwa watu. Lakini uzima huo wote ni wa muda, unapita, alafu hauna uhakika wa kesho wala kesho kutwa. Ndio maana umewahi kuona watu wanatoka asubuhi, anasema naenda kazini, au naenda shambani, au naenda kwenye biashara, au naenda shule, au naenda ofisini, popote pale anatoka, alafu baadaye anarudi, sio yule tena, anarudi maiti.
Uhai umepotea, haupo tena. Mwisho wanasema huyu mtu amefariki ghafla, labda ajali au chochote kimempata, kuonyesha kwamba uzima huu unayeyuka wakati wowote, wakati wowote, hauna hakika ya miaka ya kutosha. Ndio maana hata umri sasa hivi wa mwanadamu umepungua. Watu ukisoma Biblia, watu waliishi miaka mingi. Karibu mtu wa mwisho wa kwanza aliyeishi miaka mingi kama 960. Unaweza kufikiri kwa nini leo hata kumaliza miaka 100 ni vigumu? Kwa sababu ya nguvu ya dhambi iliyoikamata dunia. Na ndio maana uhai wa mwili umepungua, unapunguzwa kila wakati. Ile laana ya dhambi inapunguza maisha ya kuishi. Na ndio maana sasa unapotenda dhambi unachochea ile laana kutenda kazi ndani ya maisha yako. Sasa Mungu kwa huruma zake akamleta Yesu. Na tunaona Yesu alipoishi duniani, alipozaliwa, akakua, alipofika miaka 30 akaanza kazi ya kuzungumza juu ya ufalme na uzima wa milele kwa mwanadamu aliyepotea. Tulipoteza uzima wa milele tukafa kwa njia ya dhambi. Maandiko yanasema kama ambavyo nimesema mara kadhaa kwamba mtenda dhambi amekufa japokuwa anatembea. Unaweza kunatembea lakini ni mfu. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba huna taarifa zozote za Mungu kama mtu uliyeumbwa juu ya uso wa dunia, kwa sababu ya matendo ya maisha yako na kukosa ushirika na Mungu wako. Sasa Injili ya Yesu Kristo inamleta mtu kwa Yesu, kwa Mungu, inamtoa katika vifungo vya giza, inamfungua katika minyororo iliyomfunga na kumtowesha machoni pa Mungu na kukosa taarifa zozote katika ufalme wa Mungu. Sasa Biblia inasema kwamba Yesu alipoanza kuhubiri, mahubiri ya kwanza ni kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekuja au umekaribia. Ndipo wengi walimwamini na wengi walimfuata, japokuwa wengi pia walimkataa. Kama hivi siku za leo watu wanamkataa, lakini haijalishi, kwa sababu Mungu amempa mtu maamuzi. Mungu hamgandamizi mtu, hamlazimishi. Anamjulisha ukweli wa maisha na anampa njia ya kutoka katika maisha yasiyofaa na kumpa njia ya kutoka katika maisha yasiyofaa na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Na hii ndio maana ya ufalme wa Mungu kuhubiriwa au kutangazwa. Sasa Biblia inasema kwamba Yesu baada ya kumaliza kuhubiri mambo ya ufalme wa Mungu na kuponya wengi na kuwafungua wengi, maandiko yanasema kwamba ikafika wakati hasira ya wanadamu, watu wa dini ambao waliona kabisa kwamba Yesu anaharibu imani zao, kwa sababu waliona watu wengi bila kujali dini au hana dini wakigeuka na kumwamini Yesu na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakishuhudia utendaji wa kushangaza, wakiponywa magonjwa, wakiponywa shida zao, wakisamehewa madhambi yaliyowashinda na wakipokea nguvu ya kuyacha na kuyashinda. Na hii ndio maana tunazungumza habari njema za wokovu, kwamba wokovu ni nguvu itokayo kwa Mungu kumpa mtu uwezo wa kuishi duniani akishinda dhambi na kumpendeza Mungu. Sasa wakati ulipofika wakamsulubisha msalabani. Na ule msalaba ilikuwa ni kifo cha aibu cha kutisha. Kilikuwa ni kifo cha kuua majambazi, wezi, watu waharibifu, watu wasiofaa katika jamii walitajiwa kuadhibiwa kwa hukumu ya kifo cha msalaba. Sasa Yesu alipotazama hukumu ya Mungu alistahili mwanadamu kuhukumiwa kwa sababu ya dhambi zake kwa kumtii shetani. Unaishi katika nafasi ya pekee ambayo Mungu alimtuma mwanaye ili kutengeneza maisha unayoishi yapatane na Mungu, ili uwe na nafasi ya kutambulika kama mtoto wa Mungu na kuwa na haki za kimungu na kurejea kwa Mungu wako, na Mungu apate kubariki maisha yako ambayo yameharibiwa na shetani. Leo ni siku muhimu kwako ya kusikia maneno haya kwamba upendo wa Mungu alionyesha katika mwana wake Yesu Kristo, mahali ambapo tulipaswa kuuawa, kuhukumiwa kwa sababu ya dhambi zetu, Yesu alichukua nafasi ile, akijua kwamba hatuwezi kabisa kustahimili kifo cha msalaba, lakini pia damu yetu haina haki ya kufidia maovu yetu, ni damu takatifu tu. Na Mungu akitazama duniani aliona wote wamefanya dhambi. Ukisoma ile Warumi sura ya 3 mstari wa 23 mpaka 25 pale utashangaa Biblia inasema kwamba wote wanadamu wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahitaji kuhesabiwa haki bure kwa damu itakayolipwa na mtu mwenye haki. Na hii ndio Yesu akaja kulipa mwenye haki kwa ajili ya wasio na haki, mtakatifu kwa ajili ya waovu. Yesu Kristo alikuja kulipa deni la dhambi zako ili utoke katika madhambi hayo na tamaa za dunia, umgeukie Mungu wako. Kwa sababu maisha unaishi ni maisha maovu ya machukizo kwa Mungu, alafu yatakupeleka mahali pa kutisha usipotazamia. Maandiko yanasema kifo kile alipokufa kwenye msalaba kilikuwa kifo cha mateso, cha kusulubiwa, kupigiliwa na msumari baada vipigo vya usiku kucha. Na tunasema sasa, maandiko yanasema hivi kwamba kwa kifo kile kwa Wayahudi na kwa Rumi ikiwa ni kifo cha aibu, kwa sababu kilikuwa ni kifo cha mwovu aliyekubugu katika uovu katika jamii, aadhibiwe kwa kifo cha msalaba. Kwa Yesu aliposulubiwa msalabani alihesabiwa kama mtu mwovu, mkaidi, asiyetii, aliyemsumbufu katika jamii, asiyefaa hata kuishi, kwa anastahili kusulubiwa, kuuawa katika kifo, kwa njia ya kifo cha msalaba. Sasa Biblia inasema kwamba akasulubiwa Yesu, akauawa, akafa, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka. Na ndio maana tunahubiri kwamba wokovu upo kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili ya wenye dhambi, alizikwa kwa ajili ya wenye dhambi, alifufuka kwa ajili ya wenye dhambi ili wapokee haki. Kwa sasa ukimwamini Yesu kwamba Mungu alitupenda akamtuma Yesu kwa ajili yetu, utapokea nguvu ya ukombozi kutoka dhambini kuingia uzimani, kutoka katika vifungo vya shetani kupokea kufunguliwa kwa huru, kuponywa magonjwa bila fedha, bila gharama yoyote, kwa njia ya imani tu, na unafunguliwa. Na ndio maana tunahubiri kwamba ni habari njema, kwa sababu inahusika na roho ya mtu iliyopotea irudi kwa Mungu, lakini mateso ya mtu pengine ya mwili, magonjwa na shida mbalimbali zipate kumtoka, awe huru, amwabudu Mungu akiwa na afya na nguvu na akili timamu. Hii ndio habari njema za Yesu Kristo za wokovu. Kwa kifo cha msalaba kilijulikana kama kifo cha aibu kwa Wayahudi na kwa Wayunani pia. Ndio maana Mtume Paulo ambaye ni mtu mtumishi wa Mungu, ambaye kabla hapo alitesa kanisa, lakini wakati ulipofika alikutana na Yesu, kwa sauti ya Yesu akageuka, akapokea wokovu. Na ndio maana baada ya pale alianza kuhubiri, baada ya kugundua kwamba kumbe inawezekana mtu kutoka katika dhambi akaingia katika uzima. Naona? Na ndio maana sasa Biblia inasema hivi, kwa sababu neno la msalaba kwa wale wanaopotea Ni upuzi, ni aibu, ni fedhea, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Ni ushindi juu ya shetani, ni ushindi juu ya dhambi na nguvu ya dhambi. Na ndipo mtu anapoanza kumwabudu Mungu ibada ya kweli. Unajua watu leo wanashindana sana, wanashindana kuhusu dini. Huyu dini yangu, yule dini yake ile, huyu anaabudu hivi hivi. Hivyo ndivyo inasumbua wanadamu. Lakini kumbe ibada ya kweli huanza baada ya mtu kutubu dhambi zake na kumpokea Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu na kuachana dhambi. Unapomwamini Yesu Kristo, unafungua mlango wa mamlaka ya mbinguni ishughulike na roho yako ile ambayo imefungwa na vifungo vya dhambi. Umefungwa wewe utendaye dhambi, hicho ni kifungo cha dhambi na unaitwa mtumwa wa dhambi, unatumikishwa. Wema wa Mungu wa kuvuta utoke dhambini, uje kwa Yesu, umwamini Yesu akupe maisha mapya, akupe maisha ya matumaini, akupe maisha ya uhakika unapoishi duniani. Utokane na nguvu ya shetani, nguvu ya ukahaba, nguvu ya umalaya, nguvu ya ulevi, nguvu ya kubugia mabangi, nguvu ya kubugia madawa ya kulevya, nguvu ya kuuza madawa ya kulevya, kuuza mabangi. Unapouza unaua, unakuwa muuaji. Chinja chinja. Unapompa mtu mapombe unaua, unamwangamiza, kwa sababu unaharibu akili yake, zinapotea, anakuwa na ufahamu kama wapunguani. Na mwingine akili inapotea, hajali tena jamaa yake, wala hajali mali anazozipata kwa jasho, anaanza kuzifuja tu, kwa sababu kuna nguvu ya pepo katika ulevi. Kuna nguvu iliyowekwa na ibilisi mle, ili ukishabugia pombe kidogo tu, kama wengine wanasema kunywa kidogo, ukianza kunywa kidogo, hakuna aliyekunywa kidogo akuendelea kunywa. Hata kugusa pombe ni dhambi. Maandiko yanasema usiguse kitu kichafu. Kama Mungu huwezi kugusa kinyesi kwa mikono yako. Ulevi, mapombe ni kinyesi machoni pa Mungu, ni uchafu, kinakoroga fahamu za mtu. Ndio maana Paulo baada ya kuokoka sasa anafikiri juu ya kifo cha Yesu ambacho hapo mwanzo kama Myahudi alifikiri ni upuzi, ni ujinga, ni kupungukiwa na akili. Lakini alipoona, alipogeuka, aliposikia habari za msalaba, wokovu kwa njia ya kifo cha Yesu, akakubali kubadilika na kutubu dhambi zake. Aliona nguvu ya Mungu inashuka ndani yake, inavunja nguvu zote za tamaa ya dunia, inavunja nguvu yote ya ukahaba, ulevi, inavunja kabisa uharibifu na kumpa nuru ya kutambua Mungu kikweli kweli jinsi alivyo na atakavyo. Ndio maana sasa nakiri hapa akiambia hawa wasikilizaji wake wa Korinto, anawaambia kwamba neno la msalaba, kuhubiri habari za msalaba kwa wale wanaopotea, walevi, makahaba, wazinzi, wauaji, wapagani, wachawi, watu wa dhulumati, mafisadi. Ukihubiri habari za kuokoka kwao ni upuzi, wanakuona wewe mjinga, unakosa vitu vya maana. Maana wanahitaji waibe, wanahitaji watoe rushwa, wanahitaji watende matendo yote mabovu, waharibu maisha ya watu wengine. Sasa Biblia inakataa, inasema mwisho watu hawa ni hukumu ya milele. Kwa ndugu unayefanya mambo haya, unayetenda matendo haya, hukumu inakuja kwako, hutaiepa. Mungu anakutaka kwa sababu anakujua, anafahamu tangu kabla hujaumbwa tumboni mwa mama yako, Anafahamu kila dhambi unayotenda na kila wazo unalowaza na namna unavyolitenda, anakujua kwa sababu ndiye aliyekuumba. Yeye ndiye mwenye akili zote, yeye ndiye mwenye hekima zote. Sasa Mtume Paulo amegundua. Paulo alikuwa anamwelewa, tena alikuwa msomi, si sawa sawa na vile ambavyo watu wengine wanafikiri mtu anapokoka na kuwa mjinga. Hapana, wasomi wanaokoka kwa umati siku za leo wanatambua, kwa sababu wanapopekua Biblia wanaproof ukweli wa nguvu inayotokana na neno la Mungu na nguvu inayotokana katika nguvu ya msalaba, kifo cha Yesu. Kifo cha Yesu kilifungua njia. Kifo cha Yesu kilimvuruga shetani kabisa. Kifo cha Yesu kilisababisha mlango wa kuingia kwa Mungu. Wokovu ni mlango, wala sio dini ndio mlango. Hapana, mlango ni wokovu katika Yesu Kristo. Mlango wa kuingia katika uzima wa milele ni wokovu. Bila wokovu umepotea. Hatungeabudu, hatungesali, hatungebatizwa, au ungekula sakramenti, au ungepewa vyeo vyovyote kwenye dini yako. Bila wokovu umepotea milele, na tena huna nafasi katika ufalme wa Mungu. Ndio maana siku ya wokovu ni wakati huu unaposikia habari njema za Yesu, ndio wakati wa kugeuka na kumwamini Yesu na kumpokea Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huu ndio upendo wa Mungu, kukuambia ukweli. Waongo watakudanganya, wanaotaka vya kwako hawatakuambia ukweli, maana watajua pengine utachukia na mwisho utajiondokea vyako. Lakini huo ndio ukweli. Ukweli unauma, lakini ukweli ndio wokovu, ndio salama. Ndani ya Yesu Kristo ni wokovu, ni uponyaji, ni matumaini, ni maisha salama ya milele na milele. Na ndipo unapoishi katika maisha ya mwili huu, unakuwa na uhakika wa maisha ya baadaye ya kuishi milele kwa Mungu. Katika mwili huu tunaishi katika dunia hii ambayo itachomwa moto, lakini kuna maisha mengine ya kuingia katika ufalme wa Mungu, maisha ya kiroho, maisha ya hakika, maisha bora kuliko tulionayo, maisha ya ushindi, maisha ya heshima, maisha ya kukaa pamoja na Mungu milele na milele, maisha ya fahari, maisha ya kumseta ibilisi chini ya mamlaka ya mguu yako, maisha ya kumtikisa, kumkomesha ibilisi kabisa, maisha ya wokovu. Wokovu ni kwa ajili yako. Hiyo ndio dini kamilifu. Watu wengine wanasema, oh, dini yangu, dini yangu. Mimi sihubiri dini, kwa sababu dini imedanganya wengi, wamepotea na kuzamisha mawazo kwenye dini. Wanafikiri ukiwa na dini, ukiandikisha dini, ndio maana watu wanaandikisha dini. Utashangaa mtu anasema anajiunga na dini, anakuwa kama chama cha siasa kujiunga na dini. Anajiunga na dini, anasali. Swala ni kwamba ujiulize, unapojiunga na dini unajiunga kwa makusudi gani? Ili ikupe nini dini? Kwa sababu dini sio mlango wa kuingia kwa Mungu, wala sio njia ya kukubaliwa na Mungu. Dini ni utaratibu na mawazo ya watu tu ya kutuliza mawazo yao na kujifariji, kwa sababu nafsi zao zinadai kwamba wewe ni mwenye dhambi, unamtaka Mungu aliyekuumba, na usipomgeukia utatupwa jehanamu. Ndio maana watu wanatafuta dini ili kujifariji. Mimi nataka kuambia mchana leo, usijifariji, sikia ukweli wa maisha yako. Toba ndio njia pekee ya Mungu kukugeukia na akupe wokovu wa hakika, ili upokee uzima unaitwa wa milele, upokee akili timamu ya kweli, akili ya kiutu, akili ya kimungu, kama mtu wa Mungu aliyeumbwa na Mungu. Wewe sio mtu wa kutendeshwa madhambi, kuvurugwa na madhambi, kukaa bila Yesu ndani ya moyo wako, kukaliwa na shetani, hukuumbwa na ibilisi, shetani mwizi na mnyang'anyi. Leo sikia habari za Yesu Anakutaka, ana shauku nawe, ana huruma juu yako. Toka dhambini, mwamini Yesu leo akubadilishe, akupe maisha mapya matakatifu. Maandiko yanasema wote wanaompokea Yesu anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, wa kuokolewa, anawapa uwezo wa kuokolewa. Sio kama vile mtu mmoja anasema nitawezaje kuokoka duniani, mpaka utakapokufa ndipo nitakaokoka. Wafu hawaokoki. Nani alikwambia mfu ataokoka? Mungu ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa wafu. Maandiko yanatuambia katika Waebrania ile sura ya 9 mstari wa 27 mpaka 28. So watu wamekuwa kufa mara moja, na baada ya kifo tu hukumu. Hakuna wokovu mambo ya kifo. Wokovu ni sasa. Unaposikia neno hili, ni wakati wa kufikiri, ni wakati wa kutafakari kwamba hivi kweli mimi si niliumbwa na Mungu? Mbona ya madhambi ni ya aibu? Na ndio maana hata jina lake dhambi, yani uovu, yani maasi, maisha kinyume na Mungu. Dhambi ni Ibilisi. Yeye ndiye aliishi, aligeuka akamwasi Mungu. Sasa Ibilisi kwa uchuki na uchungu anavuruga maisha yako, akupotoshe. Leo injili hii ni mageuzi kwa maisha yako. Mwamini Yesu Kristo akuokoe. Tubu dhambi zako ndugu, geuka. Hili ndio neno kuu, kutubu na kugeuka. Ulimwengu huu tunaoishi, usipogeuka utatupwa motoni, utachomwa. Mtu mmoja alisema Mungu atahukumu ulimwengu wote huu. Kuna watu wazuri, kuna mambo mazuri, maisha mazuri. Mungu vyote hivyo naona takataka. Dhambi ikiingia kwa Mungu ni uozo. Hiki kinachokuvuta wewe ni uozo kwa Mungu, ni machukizo, ni uchafu, ni harufu mbaya. Dunia inanuka machoni pa Mungu. Mungu anamvumilia mwanadamu tu, angeshaichoma dunia hii. Kwani anakuvumilia? Anakupa nafasi. Labda mwingine kusikia ni kazi, maana umeenda mbali na Mungu, karibu mashariki na magharibi. Sasa anakuvuta hatua kwa hatua. Unaposikia neno la Mungu likihubiriwa popote, maana yake Mungu anakuvuta. Na ndio maana ni muhimu sana kuzingatia unachosikia kinapohubiriwa. Ikiwa ni cha Mungu ushike, maana Mungu anasema na watu kwa neno lake takatifu. Hata mchana wa leo nasema nawe ugeuke, umwamini Yesu Kristo. Ugeuke uache maovu. Ugeuke mtupate Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ugeuke uachane na dhambi, utubu na kubadilika. Yeye atakupa uwezo wa kubadilika, anakupa nguvu ya kugeuka. Moyo wa Mungu anakutakia mema. Sikia, elewa, funguka. Ile nguvu iliyokufunga na ya kisha ikuachie, upate kugeuka, kufahamu Mungu anakuita. Na haya ndiyo maneno muhimu yanayokufaa uyasikilize, si vinginevyo haya ndiyo yatakutoa huko. Maandiko yanasema neno la msalaba, kuhubiri habari za toba, kuhubiri habari za kuokoka kwa wale wanaopotea, walioelekea barabara upotevuni ni upuzi. Ndio maana wengi wanadharau, wanataka dini, kwa sababu dini ni kama kipepeo, ni kama kificho, kichaka cha kumfanya mtu aonekane, na yeye ana dini, na wewe una dini eh. Unasali wapi? Nasali mahali pale fulani. Una dini. Bwana, ni vizuri kuwa na dini. Ibilisi ana dini, mapepo yana dini, mashetani yana dini. Ile kawaida zake ni utaratibu wa dini yao. Ndio maana ukiona ulevi ni dini, ni taratibu za kidini cha kilevi. Uzinzi ni dini, ni mawazo na taratibu za dini ya uharibifu ya shetani. Huyu anaitwa Mungu wa dunia hii, dunia hii ya dhambi. Huyu anaitwa shetani. Kwa tabia zote na mwenendo na matendo ndio mtindo wa dunia hii. Maandiko yanazungumza katika kitabu cha Warumi sura ya 12, nikusomee hivi. Warumi sura ya 12. Uone kwamba unapoabudu Mungu, Wewe unaabudu nini? Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu. Anatusihi kwa huruma za Mungu. Mungu amejaa huruma, anakuhurumia. Ndio maana kukuacha hai mpaka leo ni huruma za Mungu. Unatenda mambo mengi ya kuchukiza ambayo Mungu angekupotezea mbali, angekufutilia mbali. Ibilisi huwa daima wakati wote unapotenda matendo yake, ikifika kiasi fulani anataka kuondoshe, usije ukazinduka ukamgeukia Mungu ukapona, lakini huko umetumia vitu vyake. Maana yeye vitu, madhambi yote ni vitu vya thamani kwake. Unapovitumia unatumia mali ya shetani. Na namna hiyo basi, mara zote unapotumia maisha ya kishetani lazima uyalipie, malipo yake ni kifo. Ndio maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, na karama ya Mungu au zawadi ya Mungu ni uzima wa milele. Na ndio maana sasa lazima utambue mtindo wa maisha, kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Biblia inasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Ibada yenye maana ni ibada ya namna gani? Ibada yenye maana ni ibada ile ambayo Mungu yupo. Ukisema kuna kikao mahali fulani, kikao ili kionekane kina maana, lazima kiwepo na mwenyekiti, labda msaidizi wake au katibu. Wanasema kikao kina maana, lakini kama wapo hata huahirishwa. Kwa ibada ambayo Mungu hayupo hapo ni ibada mfu, haifai, wala sio kumwabudu Mungu, maana si takatifu. Imejaza watu, wamejaa hirizi, wamevaa viunoni, wamevaa mahirizi mifuani, mwenye mikono lakini wamefunika, wameziba, wamejaa uovu, wana mitala, ni wazinzi, ni waizi, ni dhulumati, ni wauaji, wana majini ya Kikristo. Huu ni mtindo wa maisha ya dunia. Alafu wanakusanyika eti wanamwabudu Mungu. Mungu yupi? Mungu ni mtakatifu, na Biblia inasema kila anayemwabudu Mungu aache uovu. Kwa kuabudu Mungu na uovu unapoteza muda. Geuka, mtafute Mungu madamu anapatikana. Kuna siku utamtafuta, hutampata. Leo sikia maneno haya muhimu ya faida na manufaa kwako. Mungu anakuita ugeuke, wachane na maovu, upate heshima ya Mungu akusafishe kwa damu ya Yesu iliyomwagika kwa kifo chake msalabani. Kile ambacho Paulo anasema mimi proof, nimehakikisha kazi ya msalaba, kuhubiriwa habari za msalaba, kuhubiriwa habari za wokovu ni nguvu ya Mungu, ushindi wa Mungu, tumaini la Mungu, uhakika kwa Mungu. Anasema hivi, ibada yenye maana, ibada yenye maana inaabudiwa na mtu aliyeokoka, ameachana na madhambi, amemgeukia Yesu na kuchukia uovu kabisa. Huyo anamwabudu Mungu mtakatifu. Anapokusanyika hapo, Mungu huwepo. Mungu ukimkubali, anaingia moyoni mwako. Yeye ni roho. Akiingia rohoni mwako, inaanza ibada kutoka kwenye moyo wa mtu namba moja. Ndipo tunapokusanyika mahali pa kuabudu, Mungu anakuwa katikati yetu na ibada hiyo inakuwa na maana. Lakini pasipo usafi wa moyo, pasipo utakatifu, mabangi na malevi na mapombe na uzinzi na ukahaba na uwaji, vyote vikiwemo ndani ya maisha yako au ndani ya watu wao, hapo unapoteza muda, unapiga kelele. Mungu anaona kama kundi la walevi wasiojua wanachosema. Leo mwamini Yesu, geuka, acha dhambi, mpokee Yesu akupe maisha mapya. Shetani muuaji ni chinja chinja, kazi yake ni kuchinja, ni kuharibu maisha.
Ni kuvuruga. Hujaona? Nenda kwenye hospitali yaliyochanganya akili. Kazi ya Ibilisi kuvuruga akili za watu, kufarakanisha ndoa za watu, makahaba kuvunja ndoa za watu. Hata wewe unavunja ndoa ya watu kwa maisha. Si una mke wa pili, una mke wa pembeni, una rafiki wa pembeni, una mume wa pembeni. Wewe kijana, maisha yako mwingine ni shoga, mkahaba. Hebu leo geuka, muamini Yesu Kristo. Anakuita, anakutaka umwamini, akubariki, akugeukie. Namna ya dunia ni namna ya kujidanganya, ibada ya kujidanganya. Kama vile unasema mtu anasema amelambishwa kitu, anasema nimeshakula, kumbe amelambishwa tu. Au amekupaka mafuta kwa nyuma ya chupa, waseme wanasema mafuta yako ndani, chupa imekinga mafuta yako ndani, mtu anakuburuza chupa nje. Ndio ile kusema unaenda kuabudu, afu unasema nenda kwa amani. Amani ipi wakati umejaa shetani ndani? Amani inakuja ndani wakati Yesu ameingia ndani yako, anaitwa Bwana wa amani. Anamfukuza shetani katika moyo wako, anaingia na kalia moyo wako. Hapo ndipo amani ya kweli inakuja, furaha ya kweli inakuja, ibada ya kweli inatokea, si vinginevyo. Lazima ibada ya kweli ushinde dhambi. Ngoja nikusomee andiko lingine katika kitabu kile cha Yakobo. Nikusomee kabisa. Wewe ambao unahangaika na dini, nataka kuambia usikie dini ya kweli, dini safi, dini inayokubaliwa na Mungu. Katika wa Yakobo 1 mstari wa 26 Biblia inasema, inaeleza maneno haya: mtu akidhani ya kuwa nayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyoni mwake, dini yake mtu huyu haifai. Yaani mtu anasema anajivunia dini, lakini mlopokaji, mtukanaji, mgomvi, kinywa chake ni kichafu, anazungumza maneno hovyo hovyo. Sasa sikia mstari 27, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii. Sikia sasa dini ya kweli, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa, pasipo dhambi. Anasema dini isiyo na taka. Kwa nini? Dhambi ni taka, ni takataka. Kwa kama unatenda dhambi ni sawa na mtu anayekaa kwenye jaa, kwenye dampo, anakula madampo mle, anakula matakataka ya dampo. Uone shetani anakuaibisha hivyo. Leo mkatae, mwambie mimi nimeumbwa kwa sura ya Mungu, mfano Mungu, sio kula kwenye madampo. Ulevi ni madampo tu, kahaba ni madampo, ni kuogelea kwenye madampo, mwisho unatoka unanuka madampo, umechafuka na madampo, una sura mbaya katika ufalme wa Mungu. Mungu akikutazama hupendezi, umechafuka. Naona watu wamekukinai. Leo Yesu anataka kupe heshima ili dini yako unapoabudu iwe na maana, sio dini inaitwa majina yale. Mimi sizungumzii dini takatifu, dini mahusiano yako na Mungu matakatifu. Unapookoka unaingia katika ushirika wa Mungu mtakatifu. Ya kwako yanakuwa ya Mungu, ya Mungu yanakuwa ya kwako. Kwa mnakuwa pamoja, wamoja, washirika wamoja, mmeunganika pamoja, maisha yenu yakuwa mamoja, matendo yenu mamoja, maana mmeshikamana. Ndio maana Kristo kwa huruma na upendo mkubwa ametuamuru tuhubiri hata kwa machozi, hata kwa kulia, kwa namna zozote, ili uokoke tu. Maana inawezekana hujui na uelewe hasara ya kutokuokoka, na kwa kuwa unafikiri dini ndio kitu sahihi, umepumbazika. Shetani amekupumbazika. Zinduka, nuru ya Injili ng'ae kwako kijana, Nuru ya Injili ijae kwako ndugu, ndugu rafiki, wewe unayesema sijali mimi na dini, unatembea unanyata, kumbe umepotea milele milele, umeanguka milele. Walikuwa kwa matajiri. Ngoja nikukumbushe juu ya tajiri mmoja ambaye Yesu anamzungumza. Maandiko yanasema alikuwa tajiri, alikula kwa nasa, alivaa nguo za hariri, nguo za thamani nyakati zile. Huwezi kuvaa nguo kama alizovaa huyu jamaa, lazima una mapesa ya kutosha. Maandiko yanasema alikula kwa anasa. Alikula kwa anasa. Watu walipomtazama wakasema, jamaa huyu ni tajiri bwana, acha tu, ona vaa yake, ona tembea yake. Hata kuzungumza alizungumza kwa madai, maana pesa zipo. Watu wengine waliona takataka tu, watamwambia nini? Yamkini hata elimu alikuwa nayo kutosha, hata aliona wengine kama vinyago tu. Na ndio maana ukitaka kuthibitisha maneno haya, maandiko yanasema huyu tajiri kila siku ulikuwa na maskini ambaye anafika hapo nyumbani kwake, anataka apate chakula, lakini yule tajiri hampi chakula na kumpa makombo. Kwa wakati anakula anangojea yadondoke chini, alafu ndio aokote kama mbwa, na mbwa wamemzunguka hapo nayo. Kwa wananyang'anyana makombo na mbwa na huyu binadamu maskini. Lakini huyu maskini tofauti alionayo ya thamani, alikuwa na mcha Mungu. Pamoja na umaskini wake na shida zake, lakini alimpenda Mungu kupindukia. Wala hakumshutumu yule tajiri kwamba huyu hanihurumii. Yule tajiri alikula ajali kabisa. Anamwona tu kama takataka huyu, anamlinganisha tu kama mbwa. Maandiko yanasema siku moja kafa. Huyo aliyekuwa maskini akafa, akaondoka duniani. Alipoondoka duniani, yule maskini akasema, Lord, nafikiri alisema, nimeondokana na ghasia hii. Huyu jamaa alikuwa anatia kinyaa. Kila nitapotaka kuja kula naona yuko hapa. Kwanza mavazi yake machafu, alafu shida tu. Akafa. Yule tajiri alifikiri, unajua kuna watu ambao wanafikiri hawatakufa. Utakufa. Siku utakapokufa ndipo utaona maneno haya ni ya maana kiasi gani. Tena utakumbuka kila neno ulilosikia nililolihubiri au walilohubiri watumishi wa Mungu uliowasikia. Ndipo utasema kumbe maneno yale kwa lazima, lakini ole wangu. Maandiko yanasema baada ya kufa yule maskini aliyeitwa jina lile Lazaro, maandiko yanasema hakuwa Lazaro, samahani. Alipokufa yule maskini akaja kufa naye tajiri. Alipokufa tajiri alishangaa, kwa sababu yeye alijua kabisa kufa ponda maisha, kufa kwacha, akifikiri kwamba ukisha kufa ndio mwisho, kama unavyofikiri wewe kwamba nikifa sio mwisho, itakuwa imeisha, ndio mwisho wa maisha. Nataka kuambia sio mwisho, unaingia katika hatua nyingine hatari au ya baraka. Hatari ni kwamba unaenda moja kwa moja mahali pa kutisha pabaya, kulingana na maisha uliyoishi duniani ukiwa hai. Mahali parani itategemea jinsi ulivyomcha Mungu na kuliheshimu neno lake na kulikubali. Sasa alipokufa yule tajiri akashangaa kabisa. Ni mfano ambao umetolewa mara kadhaa, lakini muhimu ukumbuke tena, nikukumbushe. Yule tajiri alipokufa, maandiko yanasema akainua macho juu. Kwa sababu watu waliokufa, waliokuwa wanakufa nyakati zile, kulikuwa kutenganisha. Wanaokufa katika Kristo wanakuwa sehemu ya juu kidogo kutoka kwenye makaburi hapo chini. Alafu katikati kuna korongo kubwa. Wanaokufa dhambini wanaenda moja kwa moja kupita ile korongo mpaka chini. Huko chini kulikoko mateso ya moto na waka. Kwa mwovu alienda hapo, ndipo alipoenda yule tajiri. Alipofika pale akainua macho, akamwona kwa mbali Lazaro ng'ambo ya pili kifuani, kifuani kwa Ibrahim mtu mwenye haki. Alafu anatulizwa, anaburudishwa yule maskini.
Tabu zote za dunia zimeisha, huzuni zote za dunia zimeisha. Sasa naingia katika raha. Yule lakini mwingine anaingia kwenye mateso. Mwisho akasema anateseka kiasi, anaomba tone la maji uone. Lakini akaambiwa maisha ulioishi duniani ilikuwa ndio nafasi ya kumkubali Yesu, umpokee kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ungekuja hapa usingeenda hapo. Kwa ndugu yangu, nakuonya na kuita. Yesu anakuita. Kijana, ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji, Mungu anakuita. Mungu ana haja nawe. Anataka kubadilisha, kupe furaha ya milele. Furaha ulio nayo ni ya muda, ni ya kitambo. Nilikwambia juzi ni ya kitambo. Lakini Mungu anataka kupe furaha ya milele na heshima ya milele mbele za Mungu, ukishangiliwa na malaika wa mbinguni, nchi mahali patakatifu. Mungu anakuhitaji. Muamini leo, mkubali leo. Mimi naombea watu wanaokoka leo, napohubiri naombea waliokoka. Ukiwa tayari, nataka kukuombea. Naam, najua uko tayari. Funika macho yako nikuombee. Fuatisha maneno haya. Mwambie Bwana Yesu, naja kwako mimi mwenye dhambi. Natubu dhambi zote nilizozitenda na kupokea kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Nisamehe madhambi yangu yote, sitayarudia tena. Nisamehe Bwana, niokoe sasa, nipe maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Nitakufuata na kukutumikia siku zote za maisha yangu. Asante kwa kunihurumia na kunipa maneno haya ya muhimu kwangu. Nayapokea kwa unyenyekevu, nitayaishi, nijalie, niwezeshe. Kwa jina la Yesu, Shetani imekukataa na madhambi yako yote, unitoke na usirudie tena kwangu. Mimi ni mali ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu, nakushukuru kunisamehe na uniponya magonjwa. Wewe unayeumwa, weka mkono unapoumwa. Naunganisha maombi haya upone pale, maana Mungu ametupa amri ya kuombea wagonjwa wapokee uzima. Weka mkono wako pale unapoumwa kwa jina la Yesu. We maumivu, umtoke huyo, acha maisha yake, nguvu ya dhambi na kuvunja juu ya mtu huyu, usimrudie tena. Mateso ya mwili, mifupa, mgongo, toeka. Pepo tasa, toka, uyapokea watoto wa kiume na wa kike wa jinsi wana hai, fungu ukapokea uzima wa Yesu katika mwili wako tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo. Mungu nakushukuru kwa kuyatenda haya kwa utukufu wako. Mlinde na kumtunza ndugu huyu mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki. Tazama simu yangu hapo, nipigie ili nipate kuendelea kukuombea. Kwa jina lake Yesu ubarikiwe. Amen.
EAGT. Sibuka TV.